Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imesema nchi nyingi barani Afrika zina changamoto kubwa ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, hasa kwa nchi zinazoendelea kama Tanzania. Hivyo juhudi za dhati zinahitajika kutafuta suluhu pamoja na kuokoa mali na maisha kwa kuzingatia matumizi sahihi ya takwimu zinazotolewa na mamlaka hiyo. TMA licha ya juhudi na harakati wanazozifanya kwa kutoa taarifa kwa wakati na za kutosha, lakini kilio kimeendelea kusalia kwa watu wanaoishi vijijini, kwani wamekosa taarifa kwa wakati na kushindwa kujiandaa kukabiliana na maafa. Mwandishi wetu anakuja na taarifa kamili.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imekuwa ikitoa taarifa kila baada ya siku 10, kila baada ya mwezi na kila baada ya miezi mitatu, lengo likiwa ni kutoa tahadhari kwa mamlaka nyingine kujiandaa na lolote linaloweza kutokea na wananchi kuwa tayari kuchukua hatua stahiki. TMA imeamua kuwaleta pamoja wadau wa hali ya hewa hususan viongozi wa serikali za mitaa na wilaya na kuwajuza umuhimu wa kutumia takwimu na taarifa zinazotolewa, kama anavyoeleza mkurugenzi wa utafiti Daktari Ladislaus Chang'a.
Changamoto hizi za mabadiliko ya hali ya hewa ni dhahiri kwamba zinahitaji msukumo katika ufuatiliaji, na matukio na takwimu hizi zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo juhudi kubwa inabidi ziendelee kufanyika katika kusambaza na kutumia kwa ufanisi taarifa na takwimu za hali ya hewa ili kuweza kuchangia katika kuokoa maisha ya watu na mali zao kutokana na matukio hayo ya hali mbaya za hewa. Matumizi sahihi ya takwimu za hali ya hewa sio tu yatachangia katika kuokoa maisha ya watu na mali zao, bali ni chachu na ni muhimu katika kuongeza tija na ufanisi katika shughuli, mipango na shughuli za kiuchumi na kimaendeleo.
Ramadhani Maneno ambaye ni mkuu wa wilaya ya Chemba iliyopo mkoani Dodoma amesema maendeleo ya nchi yanahitaji taarifa za hali ya hewa za msingi na zilizo sahihi ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi.
Idara ya hali ya hewa wana nafasi kubwa sana kuutambulisha umma ili uweze kuelewa nini kinachotokea baadaye. Lakini tukija kwa nchi yetu, kwenye sekta ya kilimo ni sehemu ambayo muhimu sana katika maendeleo kwenye nchi yetu. Wenzetu wa idara ya hali ya hewa wakifikia hatua ya kuhakikisha wanatupa taarifa zilizokuwa sahihi, na imani nchi hii inaweza ikavuka kwenye sekta ya kilimo.
Washiriki waliohudhuria mkutano huo, kila mmoja alikuwa na mtazamo chanya juu ya kile kinachofanywa na TMA katika kuhakikisha anatoa taarifa za uhakika.
Inasaidia kwa mambo mawili makuu. Kwanza kabisa upatikanaji wa malisho kwa upande wa mifugo. Kwa kweli kuna ukame na mvua na ukame wa muda mrefu. Kwa hiyo hii inaathiri mabadiliko ya upatikanaji wa chakula, na wakati wa ukame chakula huwa hakipatikani na kunasababisha mifugo mingi kufa na umaskini kwa wafugaji na ukosefu wa pato la taifa.
Lakini tangu walipoanza kushirikiana na sisi kama viongozi na kuwashirikisha wananchi na hasa wadau wakubwa wa kilimo, sasa wananchi wameanza kupata. Isipokuwa sasa tulikuwa tunashauri waendelee kufanya hivyo, kwa sababu kama walivyosema vituo ni kidogo, lakini pia mpaka unakuta saa nyingine watoke Dar es Salaam waje walete taarifa kule, zinachelewa. Kwa hiyo kama wanaweza kuongeza vituo, tunaweza tukapata takwimu sahihi na kwa wakati, ili wakulima tukajiandaa na kilimo kwenye maeneo yetu.
Wito wangu kwa mamlaka ya hali ya hewa ni kwamba shughuli wanaifanya ni nzuri, lakini waendelee kutawanya huduma hii mpaka maeneo makubwa zaidi, kwa sababu sasa ni maeneo machache tu ambayo wanayafanya, lakini waendelee kutawanya hii huduma ili watu wao wanapata hali ya hewa, wajue kwamba mwaka huu kuna vimbunga, mwaka huu kuna mvua zenye maafa, ili wananchi waweze kujiandaa.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imeombwa kuendelea kutoa taarifa sahihi na ziwe zinawafikia wananchi kwa wakati ili kuweza kuchukua tahadhari mapema na kujiandaa na mabadiliko ya hali ya hewa yanayotokea mara kwa mara. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.